Moto nao kidogo kama unanibabaisha wewe. Niagizie mambo.
Suzi. Poa vipi?
Mzima karibu.
Fresh, na shida ya viazi hapa.
Viazi chips zipo, unataka viazi, kacholi na kusikiliza wewe.
Nataka viazi hivi hapa.
Mia mia lakini.
Naomba kama vitano hivi.
Nikufungia unakula papa.
Nifungie tu.
Kwani usingekula tu hapa?
Amina, asijali.
Nikuwekee kachumbari.
Weka kila kitu.
Kila kitu.
Ya, kasoro pilipili tu.
Ngoja nikuwekee. Njoo uchukue kwa huko basi.
Eh?
Pita huko uchukue. Au unaogopa?
Sasa nimuogope nani mimi?
Niambie.
Fresh. Sasa
Wewe ndio bwana wake Esther Kipwimpu?
ya, ndio mimi.
Kazi unayo kwa mwanamke wako Esther Kipwimpu. Nyamaze mie, niendelee na biashara yangu inayoniweka mjini, napambana na hali yangu, napambana na hali ya watoto wangu, maisha yanaenda. Yaani viazi vitano?
Siku viazi.
Sio shida zangu, chukua. Hiyo hela kaa nayo. Utaenda kununua juisi au maji.
Bwana.
Utanunua maji au juisi utakunywa nayo na viazi vyako kwa afya yako.
Ina maana hivi viazi umenipa tu?
Nimekupa tu. Ina maana kwanza mwanamke unaishi naye vipi? Mnaishi pamoja au anakaa kwao?
Hamna, tunaishi pamoja.
Habari zake wewe huna, mimi habari za mwanamke wako ninazo.
Habari gani hizo tena? Mbona
Ana mambo mtu. Mimi umenikuta wapi?
nimekukuta kazini.
Kwenye biashara yangu.
Eh.
Yeye mpaka dakika hii ukimkuta wapi? Shika viazi vyako. Njoo nikupe. Ana mambo mengi. Ninapokuambia ana mambo mengi ninamaanisha mji mdogo, lakini Esther Kipwimpu ana mambo mengi. Mimi nakwambia.
Sasa
Na sio mwanamke kukaa naye.
Sasa
Unabisha, mimi habari zake ninazo. Kama hutaki wala sikulazimishi. Ngojea usubiri nalokukuta. Maana yake siku zote mtapatapa.
Suzi, nisikilize kwanza Suzi.
Mwana kulifind, mwana kuligeti. Sasa wewe subiria uligeti.
Sawa, lakini Suzi, mbona una mambo mengi sana wewe?
Nageuza viazi vyangu.
Sasa kwa sababu unanitisha ujue.
Nakutisha na nini?
Kwa sababu kutokana na maneno uliyoongea, ujue.
Nimekupa oili unywe kusema nakutisha, labda nimekupa sumu kunywa.
Suzi, sikiliza kwanza. Njoo kwanza tukae hapa, unaweza kanipa ukweli wote ule basi.
Viazi vitaungua. Mimi na wewe, wewe tuongee tu kidogo.
Sasa
Muda wa kukaa, ukihitaji mazungumzo na mimi, mimi muda nao ni biashara yangu. Tutaongea vizuri tu.
basi nakusikiliza basi.
Yule kwanza sio mwanamke.
Kwa nini sasa?
Ana mambo mengi. Pale ile nyumba uliopanga, baba mwenye nyumba, mtoto mwenye nyumba atembea na baba mwenye nyumba mwenyewe kashatembea naye mpaka mwanae. Habari ndio hiyo. Hutaki mimi ndo nakwambia, unataka mimi ndo nakueleza.
Suzi, acha kuniongopea basi.
Kwa kumtaka kipi? Ana biashara gani mjini? Hapo mimi nikakaa, nikamaliza maneno yangu nikamwongelea mtu kama yeye. Riziki hana, bahati hana.
Sasa Suzi, ujue same time bwana, mimi sikuelewi bwana.
Utanielewa tu. Utanielewa.
Suzi.
Nikwambie kitu, bora hata ukae kwako. Esther Kipwimpu ana mambo mengi. Shauri yako. Mimi sikulazimishi. Wanakuja watu kibao. Tena wanatoa hela dhamana hadi chenchi wanaacha. Wewe 500 yako.
Sasa Suzi, nisikilize.
Inanipunguzia nini? 500 si mafuta tu. Yaani kana mimi upande wangu mimi 500 yako wewe nachukua chumvi.
Sasa nisikilize Suzi, kwa hivi mimi nikiwa na wewe yule Esther Kipwipwi, je, inakuwaje? Hawezi kujua kweli?
Stop. Wewe kabila gani?
Mimi haya bwana.
Mimi Makonde. Esther Kipwipwi Mzalamu. Haya, wapi na wapi? Ndugu yako.
Naona sasa yashachangamka sasa. Sasa sikia basi.
Nini wewe?
Ujue mimi mwenyewe sikia sasa nisikilize.
We nini wewe? We nini? Bati uipati? Uipati?
Sawa, sawa.
Tena bati nimechagua mimi mwenyewe.
Sawa.
Nikisema no, siku natoka kuja wewe ujue.
Sawa basi
Namba umekosa. Namba itakuwa ina mtu.
usiongee basi sana.
Nakwambia natumia pesa yangu.
Yaani sikiliza basi.
Mama mwenye biashara zangu mjini, napambana na hali yangu. Mimi unichoshi wala unishughulishi.
Sasa Esther, Suzi nisikilize.
Chini na juu sio shida zangu.
Mimi bwana nimekuja hapa kununua viazi hivi. Sio kwamba nilikuwa na sijalipa.
Subiri, umelipa? Si nimekwambia kana 500 yako, ukanunue juisi.
Ndio. Ndio.
Nikupe nini? Upendwe vipi? Kwa hiyo
Bana mimi si unajua yani.
leo lini?
Leo Jumatano leo.
Ijumaa.
Sasa unaona hivi viazi hivi.
Njoo kwa wakati.
Yaani sio nilikuwa na mpango wa kuja kubeba hapa. Yaani sema tu nilikuwa na furaha yangu nikuone tu. Unajua mimi ninavyokuona tabasamu lako hilo huwa unanichanganyaga sana. Yaani sio siwezi amini. Yaani moyo wangu mimi nimekufa kwako.
Sasa nisikilize nikwambie.
Yaani unaponigusa hapo nazidi kunichanganya mtoto.
Basi sikize nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi Jumapili ndio siku yangu ya kupumzika.
Ndio.
Kwa hiyo Jumapili simu yako moja tu na kwa wakati.
Nakuja.
Sio, umenielewa? Yaani hapa unapokuja mimi ndio nyumba yetu. Nakaa humu humu. Mimi nakwambia tu saa 10 utanikuta hapa kibarazani.
Haina noma.
Nimekaa tu kama kijatokea kitu.
Wewe endelea, ESTER KIPWIMPWI endelea kuwa naye kwa siku mbili hizi. Ninapoingia mimi ESTER KIPWIMPWI atakaa pembeni.
Leo nimechukua viazi alafu nikiwa nimeshiba.
Ila nikwambie kitu. Soka lina ESTER KIPWIMPWI.
Ah, hivi hivi.
Kama unaenda kula naye vitatu kula wewe viwili mpe yeye. Shauri yako ndio vyombo vyangu.
Unachanganyaga sana, unaina maji hivyo. Suzi bwana.
Wewe tena.
Wewe si una makusudi bwana.
Unayatupa naosha vyombo.
Ah.
Unayatupa tena maneno.
Suzi.
Oh.
Ngoja kwanza, narudi kwanza.
Ai, mimi wapi?
Ah, kuna mdudu hapa alikuwa amesimama nyuma yako.
Ai. Hata Jumapili bado.
Asije akafanya kazi.
Hata Jumapili bado.
Ah, baadaye basi.
Kazi una.
Ah, haya.
Salimia huyo mtu wako, shida yako.
Ah, ah.
Maana hiyo matatizo yako. Yasalimia matatizo yako, sio shida zangu. ESTER KIPWIMPWI lazima nichukue mwanamume wangu.